Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Sheikh al-Islam amekufa mwaka wa 727, huko nyuma huko. Karne ngapi zimepita hizo? Zaidi ya karne 7 zimepita kutoka fariki Sheikh al-Islam rahimahullah. Leo tuko 1446 na yeye amefariki 726 huko nyuma. Asema fakullu man a'rada 'an at-tariqati as-salafiyyati an-nabawiyyati ash-shar'iyyati al-ilahiyyah fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqad wa yabqa fi al-jahl al-murakkab aw al-basit. Sheikh al-Islam asema fakullu man a'rada, kila anayepuuza akaipa mgongo عن الطريقة السلفية النبوية الشرعية الإلهية، أكيت الطريقة السلفية، كلا أنا يوجهين جية السلفية ambao ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kisheria inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu la budda an yadhilla wa yatanaqad, ni lazima ukiiacha hii njia utapotea na mambo yako yatagongana. Na nitawapeni mfano wa mgongano wa kila anayewacha hii njia. Kwa mfano, sasa hivi waweza kusikia watu wakiwazungumza, na wengi wenu labda mwasikia kila mnakokwenda mtasikia da'wa salafia yazungumzwa vibaya sana, wale watu wale wabaya sana, wale watu kazi yao kutukana watu tu. Wewe pale pale akikwambia wale watu wabaya sana, kazi yao kutukana watu, mwambie sasa hivi wafanya nini? Hapo unapozungumza hapo ukiwaita wabaya, waovu, huwatukani hapo ama wawasifu? Ndio tanaqud tunaozungumza hapa. Ukikhalifu hii njia utakuwa wewe wafanya jambo ambalo walikataza. Wewe utawasikia sema bwana, hii mambo gani bwana? Mambo kutajana tajana majina na nini, kutahadharisha watu kutaja majina, yule fulani yule bwana, yule Rabi' al-Madkhali yule. Ah, sasa ufanyaje wewe? Si unamtaja hapo? Usitaje bwana, nyamaza wewe. Ah, wajua kazi yao kutaja watu, wewe usiwataje basi, wafanya makosa wewe pia utaja watu. Tanaqud, mgongano wa kile wanachokizungumza na kile wanachokifanya, na kila wanachokifanya chagongana na yale maneno wanayoyazungumza katika kila kitu. Wale kazi yao bwana, watu wote wampotea, walioongoka wao tu. Muulize wewe, ukizungumza hivyo wamaanisha wale wamepotea ama wameongoka? Mimi nasema wampotea, basi wewe pia watoa ama huwatoi wewe? Hicho unachokisema wewe sasa hapo, si wewe pia wawaita wale wapotofu? Ama ni ukubali hivi, hiyo njia unaifuata wewe ni upotofu ama ni uongofu? Atakwambia njia yangu ni ya uongofu. Ah, na wale wale unaowazungumza njia yao ni ya upotofu ama ya uongofu? Ukisema ni ya uongofu haifanani na yako, sasa itakuwaje ni ya uongofu? Ukisema ni ya upotofu ile njia, basi wewe ushawatoa watu wote, wajiona wewe peke yako ndio umeongoka, wengine wote wampotea, sio? La budda an tatanaqad. Ukikhalifu njia lazima utajigonga, upende usipende. Kisha akasema wayabqa fil jahl almurakkab, imma tabakia katika jahl murakkab. Na jahl murakkab ni pale mtu hajui lakini ajiona ajua, au albasit. Jahl basit ni kuwa mtu ajui, akiambiwa yakubali ile haki na yuifuata. Waqala aidan Sheikh al-Islam akasema tena, la yanbaghi linnas an ya'dilu an tariqi salaf, haiwapasi watu kuiwacha njia ya salaf, fa innahu afdalu wa akmalu, kwani ndiyo njia iliyo bora kabisa na kamilifu zaidi. Kwa haya maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullahu ta'ala yako wazi kabisa katika kuwa njia ya salafu salih ni njia iliyo bora kabisa, na pote linalowafuata salafu salih ndiyo pote lililokuwa bora kabisa. Faidha tabayyana hadha, basi likishatubainikia hili, Fa inna ad-da'wata as-salafiyya hiya al-manhaj al-haq alladhi yajibu alayna an nasira alayhi. Tufahamu kuwa da'wa salafia ndiyo mfumo wa haki, ndiyo njia ya haki ambayo ni wajibu kwetu sisi kuifuata, hatuna budi. Wanatruka ma khalafahu min almanahij almudilla almunharifa, na tuache kila kinachokwenda kinyume na mfumo huu na njia hii katika manahij za upotofu zilizopinda, ikhwaniya, tablighia, tahririya na nyinginezo katika mengineo katika mapote potofu. Achana na mapote yote, shikamana na yale aliyokuwa nayo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na kujiweka mbali kadhalika na wafuasi wao, kujiweka mbali na watu wa bid'a. Ama wale wanaokhalifu manhaji ya salafu salih, basi wao wako mbali kabisa na salafia, hata wakidai. Maanake siku hizi alhamdulillah, nakumbuka mwanzo ilivyoanza kufika hii da'wa katika maeneo yetu hii, na nikizungumza haswa katika sehemu ya pwani, Mombasa pale, tulikuwa tukiambiwa mmekuja na dini mpya, nyinyi mmeleta dini mpya. Ndio mara ya kwanza kusikia maneno haya. Wakaanza kupiga vita, dawa yaendelea tu pole pole hivyo, wakapiga vita wewe. Na hakuna katika, walillahi alhamdu wal minna, wale walinganizi waliokuwa kule wakipigania hii dawa aliyejali wingi wa watu wa bid'a ama wingi wa hizbiyun, na wingi wao walikuwa wengi. Walinganizi wa dawa hii wakaendelea kulingania hivyo hivyo polepole mpaka Waislamu wakaelewa. Nataka mfahamu kitu kimoja, nafsi imeumbwa asili yake yapenda haki. Wewe waweza kumdanganya mtu kila siku, lakini siku akijua wewe ni muongo, wallahi atakupiga teke wewe ushangae. Nakwambia ukweli, kila siku waweza kumdanganya mtu tu, mdanganye mdanganye, mwambie wale watu wabaya wale watu kadha wale, lakini siku akija kujua kumbe yale uliokuwa ukiyazungumza ni uongo, basi siku hiyo atakuchukia wewe, kwa sababu ulikuwa umdanganya, umwambie kweli. Ama bwana wakapiga vita, dawa yaendelea, na kwa sababu ni haki, basi watu wakaanza kuikubali, ikawa imeenea imeenea enea, kila siku watu wafahamu. Mwisho wakaona hapa tukijifanya tukakamaa hapa watu watatukimbia. Sababu kusema hakuna kitu chaitwa salafia. Siku hizi watu kwenye mitandao tu wamsikie Ibn Baz wasema, Ibn Uthaymeen wasema hivyo hivyo, Al-Albani rahimahullah ta'ala sema hivyo hivyo. Hawa aimma wazungumza maneno haya, Al-Imam Ibn Baz, Al-Imam Ibn Uthaymeen, Al-Imam Al-Albani, Al-Imam Muqbil Al-Wadi'i na wengineo katika maimamu wakubwa wa asri hii. Kila anayozungumza wasapoti ili jambo na kuwa ni haki na ni kweli. Sasa janja janja ameshikwa, twende wapi? Tujiiteni sisi masalafi. Sisi ndio masalafi, wale salafia jadida, sisi ndio wale wenyewe pioneers. Umeelewa? Ghafla bwana, mpaka sisi tumeshtuka. Hawa si wale walikuwa wakisema hii si njia ya sawa, mbona leo mbadilika? Tukisoma ile hali ilivyo, ilikuwa mambo yameanza kubadilika, kuwa mpaka wale wafuasi wakasema mbona nyinyi mwapinga, lakini tukiangalia ndio ilivyo. Sisi tunaona kuwa hawa wanaovioni wakubwa wasema hivyo, na si kwa kupitia kuwa wao ndio wamewafundisha hivyo, la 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 la, ni kwa sababu as-salafiyun yatakallamun, salafiyun wazungumza na kila wanachokizungumza kina backup ya kauli ya wanaovioni, maneno ya wazi kabisa wanaovioni. Ikabidi jamaa wajiite wao masalafi. Sasa wale ambao wako kwenye hiyo da'wa kikweli, wale wakapagazwa jina laitwa salafia jadida, yani nyinyi salafia lakini mpya. Sasa huku wasema ni salafia mpya, kisha wakiwazungumza hawa wataka watu warudi kama walivyokuwa Imam Ahmad. Sasa ni wapi hawa zamani hao? Hawa wataka watu wawe kama vile ilivyokuwa zamani.
Lakini huko waita jadida. Sasa hili jambo likaanza kuwachanganya watu. Sasa tujueje ni nani mkweli na nani si mkweli katika hili? Lakini hili pia nitawaregesha kwa maneno ya wanawavyuoni. Kuna mwanawachuoni ambaye pengine nyote mshawahi kumsikia, aitwa Sheikh Saleh Al-Fauzan. Yuko hai mpaka sasa, hafidhahu Allah Ta'ala. Ana maneno mazuri yasema hivi: قال العلامة الفوزان حفظه الله: ليس كل من ادعى السلفية يكون سلفيا. Sio kila anayedai usalafi basi atakuwa ni salafi. La, faqad idda'aha qaumun juhal la ya'rifuna manhaj as-salaf. Wamedai hili jambo watu majahil, watu ambao hawajui hii manhaj. Na ukitaka kujua hilo, waweza kumwona mtu akwambia mimi salafi, muulize umesoma wapi manhaj wewe? Umeisoma kwa nani? Nani amekufundisha manhaj ya salafi? Kisha sikia hiyo silsila itakayotajwa hapo. Hasa alafu wajiuliza, sasa hawa ndio walokufundisha usalafi, sasa wao wenyewe hawauelewi, umeutoa wapi wewe? Mbona hatuna mizani za sawasawa? Wewe ghafla waweza kumwona rafiki yako mmoja ana ujinga mwingi, wa kila ukutana na ujinga ujinga tu, kisha ghafla amevaa overall lile ajifanye yeye nani, makanika. Wewe gari lako limeharibika, nimekuja bana, nitakusaidia. Ah, wewe vipi wewe? Kuanzia lini? Yalijaje haya, yankujaje wewe? Ulianza lini wewe kuwa makanika? Akamwambia kwa nione grisi grisi wewe. Mpaka paka grisi. Amekuja maspana yake atakukuharibia gari. Hebu angalia, angalia. Wacha mzaha wewe. Wacha mzaha. Wiki iliyopita wewe ulikuwa si makanika. Wiki tu. Leo ghafla umekuwa makanika. Unsoma wapi? Lazima utamuuliza, sio? Kwa sababu gari lako, sio? Mbona dini yako huulizi? Ama gari lako wewe ni ghali kuliko dini ya Allah. Kwa hiyo kuna watu wamedai na hawaijui manhaju salaf. Na hili pia sisi la tushangaza kule kwetu, tuliwaona watu ghafla twajua hawa hawaijui manhaju salaf. Walikuwa wakipinga mwanzo, ghafla wamekuwa wao masalafi. Wadaaha qaumun mukharribun, na wakaudai usalafi watu waharibifu. Yantahiluna manhaj alkhawarij fi safki ad-dima wal-ifsad fi al-ard, watu ambao wako katika manhaji ya khawarij, hawa walepuaji hao khawarij wanaua watu ovyo ovyo. Hawa pia wakaita salafia jihadia, miji khawarij vichwa vibaya kabisa. Yani aweza kuja hapa msikitini akalepua bomu akafa watu wote hapa, akajisifu enda peponi. Ah, ndani ya msikiti hivyo. Ama ende kwenye supermarket, watu wamekwenda kununua tomato na vitunguu, awaua. Shekhe, hawa wanunua tomato na vitunguu wankufanyaje? Kwenda kuua watu, hawakuja kufanya chochote. Hawa pia wakajiita masalafi. Au salafi uko wapi kwa watu kama hao? Wakaharibu jina la da'wa salafia. Wad'aha qaumun mutaalimun lam ya'khudhu al-ilma 'an al-ulama, na wakaudai usalafi watu wanaojivisha kilemba cha wanawachuoni na hawakusoma chini ya wanawavyuoni. Na hawa wako hata kule kwetu Mombasa. Ghafla tu mtu amekuwa yeye salafi. Unsoma wapi usalafi hata ujue umeusoma wapi? Alafu kitu kimoja cha kushangaza, kuna watu wadai kwa misa wala haulinganii huo usalafi wala hana haja, hutomkuta hata siku moja ameweka muhadhara kama huu leo tuzungumzia da'wa salafia. Hata siku moja utomkuta lingania katika da'wa. Siku moja umuone akilingania. Kisha ataudai mimi nimo, mimi nimo pia mimi nimo. Wewe unaona timu ya mpira hiyo? Si dini ya Allah, si kitu cha mchezo Sheikh. Wewe utakufanya kama ni mchezo ya akhi. Ikiwa wewe wadai jambo basi lithibitishe kwa vitendo, watu wakuone, walingania katika hii dawa, waungana na ndugu zako katika masalafi. قال وإنما أخذوه من الكتب والمطالعات والاعتماد على حفظ النصوص مجردا عن الفهم. Wachukua dawa Kwa kusoma soma vitabu, na pengine wanavyosoma vile vitabu ni vya watu waliopinda, na kutegemea hifdhi ya nusus za Qur'an na Sunna bila ya kufahamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان، قال أي بإتقان، wakawafuata barabara vile walivyokuwa wale wema waliotangulia. Wala yakunu dhalika illa bililmi walamal bimanhajihim, na hili halitapatikana isipokuwa kwa ilmu na kutendea kazi ule mfumo waliokuwa nao salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Pengine kuna mtu aweza kusema lakini haifai bwana kujiita salafi, tujiiteje bwana? Sema jiiteni Waislamu tutosha. Ni kweli, lau kama Waislamu wote wangelikuwa wako katika manhaj moja tungejiita Waislamu. Lakini sasa hivi utatatiza watu. Ukiulizwa wewe ni nani, sema mimi Muislamu. Mshia ama Msuni? Ah, mimi si mshia mimi. Ah, sasa mbona wabagua wenzako? Mbona ukataa ushia? Ah, mimi ni msuni. Ah, msuni wewe msufi ama ni wale mawahabi wewe, ama utatajiwa mambo ajabu ajabu utatajiwa. Ah, mimi ni Muislamu. Mimi bwana siko kundi lolote bwana, nafuata Qur'ani na Sunna. Aha, basi pia mashia wasema wafuata Qur'an na Sunna. Ah, lakini mimi kuna kitu tofauti na wao. Hatuambie. Mimi nafuata Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salafu salih, wa wale wema waliotangulia. Sasa sisi tukufundisha, fanya sahali, sema ana salafi, mubtada wa khabar, intahaina. Ana salafi maana yake ni maneno yote, khrat zote ulizozipiga, wazunguka huku kiwazungusha watu huku, hiyo maneno mingi hiyo wacha. Ana salafi bas, ndio wajieleza we nani, wala hakuna makosa katika hilo. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولا عيب على من أظهر مذهب السلف وانتسب إليه واعتزى إليه. Hakuna aibu kwa mtu kudhihirisha madhehebu ya salaf na kujinasibisha na madhhabi ya salaf, mwenendo wa salaf, na kujiegemeza na wao na kujinasibisha na wao. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq, bali ni wajib, ngala si khiari, ni wajib kwake yeye kukubali hilo kwa itifaqi wanaovyuoni. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan, kwani hakika madhhab ya salaf hayawi isipokuwa ni haki. Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali hili: ma taqulu fi man tasamma bis-salafi wal-athari, hal hiya tazkiya? Wasemaje mtu akajiita kuwa mimi ni salafi, maana nafuata manhaji ya salaf, mimi ni athari. Athari maana yake salafi, fuata athari za wale wema waliopita. Huku si kujitakasa nafsi yako. Kwa kweli ukizungumza hivyo hata kujiita Muislamu pia si kujitakasa. Ni hivyo hivyo tu. Lakini aulizwe hili swali, si kujitakasa huko ukajiona wewe ndio mwema wengine waovu. Qala rahimahullah, idha kana sadiqan annahu athariyun au annahu salafiyun la ba's. Ikiwa ni mkweli katika hilo kuwa yeye ni salafi kikweli, basi haina neno kujinasibisha na salafi. مثل ما كان السلف يقول فلان سلفي فلان أثري، تزكية لا بد منها، تزكية واجبة. Ni tazkia, ni kujitakasa ambako hakuna budi, ni lazima ujipambanue na watu wengine, na ni tazkia ya wajib, huna budi isipokuwa kuikubali. Lakini hapa nataka nieleze kitu. Haimaanishi kuwa basi tukisema hivi ndio uandike jina lako fulan bin fulan as-salafi. Sikusudia hivyo. Hapa ni katika hali ya kujipambanua na mwingine. Ukiulizwa wewe manhaji yako ni gani, ana salafi. Fahamu, wajipambanua kuwa ni salafi. Hii haina makosa yote. Mfahamu nafikiri. Naam.
الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى kaulizwa swali, هل من تسمى بالسلفية يعتبر حزبي؟ Yule anayejiita salafi haisabika pia ni hizbi? Maana wengine ikhwan almuslimin wataitwa hizbiyun, wala tablighi hizbiyun. Je, hawa? قال التسمي بالسلفية إذا كان حقيقة لا بأس به، أما إذا كان مجرد دعوة فإنه لا يجوز له أن يتسمى بالسلفية وهو على غير منهج السلف. Sema mtu kujiita au kujinasibisha na da'wa salafia ikiwa ni ukweli haina neno, lakini ikiwa ni madai tu hivi hivi basi haijuzu kujiita kuwa yeye ni salafi akajinasibisha na madhhabi ya salaf na hali ya kuwa hayuko katika manhaji ya salaf. Kal asha'irati mathalan, kwa mfano asha'ira, hawa ni katika kundi la watu wa bid'a katika majina na sifa za Allah. Yaquluna nahnu ahlu sunnati wal jamaa, wa hadha ghairu sahih. Asha'ira wasema sisi ndio ahlu sunnati wal jamaa, na hii si sawa. لأن الذي هم عليه ليس هو منهج أهل السنة والجماعة، kwa sababu kile walichokuwa nacho Ash'ira sio manhaji ahli, sio mfumo na mwenendo wa ahli sunnati wal jamaa. Kadhalika almu'tazila ila akhir aljawab. Kwa hivyo akaenda kuwa haina matatizo katika hilo. Tayib, je, kuna dalili kuwa ni wajibu kwetu sisi kuifuata manhaji salaf? Naam, ziko dalili katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumetaja mengi, lakini wacha nitaje baadhi ya aya katika Qur'an zinazotuamrisha sisi tujifananishe na masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala sema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, basi hapo watakuwa wameongoka. Bimaana Allah ameweka mizani ili sisi tuwe katika uongofu, ni lazima imani yetu na itikadi yetu iwe sawa sawa na nani? Na masahaba. Tukiwakhalifu masahaba itakuwa tumekwenda kinyume na mfumo wao, tutaingia katika upotofu na uasi. Na hii aya iko wazi kabisa, sababu Allah hapa awazungumzia nani? Yukhatibu as-sahaba kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yukhatibu as-sahaba, hapa wazungumzia masahaba. Tena aya nyingine, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Nane muasi mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kubainikiwa na uongofu na kuijua haki, ilikuwa yatosheleza anayefanya hivi tayari ashafanya nini? Ashapotea. Lakini Allah akaongeza na akasema wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Na waumini wa kwanza wanaokusudiwa hapa nani? Ni masahaba, kwa sababu hii aya imeshuka katika masahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko kwenye upotofu alikoelekea. Wanuslihi jahannam, kisha tumtie ndani ya moto wa jahannam, aonje moto wa jahannam, waliyadhu billah. Wasaat masira, ni mkazi mabaya aliyoje ndani ya moto wa jahannam. Kwa mwenye kufuata njia isiyokuwa njia yao, huyu yuko katika maangamivu. Sasa basi, pengine labda nitamalizia, au niko katika hali ya kumalizia kwa sababu ya wakati, naona umesonga vizuri. Wanapolinganiwa watu katika hii manhaj na hii da'wa, sio wote wanaokubali, wengine bado wana shaka zao, sababu kuna maneno mengi washaambiwa kuhusu hili jambo na kuhusu walinganizi wa hii da'wa kuwa ni watu wakali sana, wale watu kadha, wale watu hivi, wale watu wabaya sana. Maneno mengi itakuwa umesikia labda huko nyuma, na bado utaendelea kusikia. Sio umehudhuria muhadhara leo hapa, ukirudi kwenu kesho utaulizwa, vipi ulikwenda? Usiona? Allah musta'an. Nawakumbusha aya katika Qur'an, naogopa wallahi kile nikisoma hii aya nawaonea huruma sana wanaokhalifu hii manhaj. Allah subhanahu wa ta'ala sema, Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, na wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu. Nataka niwaulize swali, hawa annas wanaokusudiwa hapa mwanzo nani? Haya maneno yaelekezwa kwa nani? Kwa wanafiki mwanzo. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas. An-nas hapa nani? Masahaba, sio? Wakiambiwa aminini kama walivyoamini watu, yani masahaba, qalu anu'minu kama amana sufaha, wewe wataka sisi tuamini kama walivyoamini wapumbavu bana, sufaha. Wakawaita masahaba nani? Sufaha, waliyadhu billah. Mimi nachelea sana anayelinganiwa katika hii da'wa akakataa, na nasibu kubwa katika hii aya. Qalu anu'minu kama amana sufaha. Ama wewe walinganiwa katika nini? Hawa salafiyun wakulingania wewe katika nini? Wakulingania wewe katika hili linalolinganiwa katika hii aya, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas. Salafiyun wakuambia wewe amini kama walivyoamini masahaba, kuwa kama walivyokuwa masahaba. Lisiwe jawabu lako litakuwa kama lilivyokuwa jawabu la wanafiki, wakasema anu'minu kama amana sufaha, wataka sisi tuamini kama walivyoamini wale sufaha, wajinga wapumbavu wale, na sisi tuwe kama wao. Ala innahum humus sufaha. Lakini ukweli wa mambo, anayekataa hii njia yeye ndiyo amejitia katika upumbavu, ye mwenyewe hajui tu, walakin la ya'lamun, hawajui kuwa amejitia katika upumbavu. Haujalinganiwa kwenda kuibia watu, haujalinganiwa kwenda kuwadhulumu watu, walinganiwa katika kuja kufuata njia ya haki, njia ya sawa. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala alikuwa akiambiwa, nyinyi bwana mwaleta furqa, mtofautisha baina ya watu. Alikuwa akiwaambia sisi tumefuata njia ya salafia, wewe wasemaje, uko na sisi ama uko na sisi? Ukisema uko na sisi tutakwambia sasa nani alifarikisha? Njoo na sisi bwana, twende pamoja, njoo tuwe pamoja, fuata hii njia. Sema mimi siko na nyinyi bwana. Basi ni wewe ndio unaleta furqa, si sisi. Sisi tukulingania wewe wengine. Na kuna msemo ambao wazungumza wale bwana wataka watu wapotee tukisha wafanye raddi. Wewe una raha. Wallahi kuna baadhi ya watu wafikiri, yani wewe waona raha, nikae mimi jisali zima mmemsikia mpotofu wapoteza watu, ikanibidi nikae chini nifanye utafiti, niandike maneno wanaovioni, niandike adilla katika Qur'an na Sunna, kwa sababu kuna mtu fulani awapoteza watu, ili niaweke maneno yake sawa sawa. Yani wakati ule sinaweza kwenda kula skirimu basi, sintastarehe kweli, katafute mahali mimi nikapumzike, nikanwe chai nipumzike, sio? Wewe waona raha ya kufanya raddi? Wallahi ni jukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwacha wapata dhambi, na watu wote wakinyamaza usipozungumza mwapata dhambi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Tuingie kwenye laana sote. Wallahi jueni kitu kimoja, ukimwona mtu awafanyia raddi watu wa bid'a mshukuru sana sana tena, huenda akawa ni sababu ya sote tusiingie kwenye laana. Lakini angenyamaza na tungenyamaza sote, tungeingia kwenye hii laana. Sasa badala ya kushukuriwa, kuna watu wamelala, habari hawana, watu wapotezwa huko. Akasimama mmoja ambaye ana ghera na dini ya Allah, hakubali hilo jambo lifanyike katika dini ya Allah. Allah akamwafikisha akafanya rad. Simuona jamaa wale, wale hawachi mtu wale. Wale uwachwi wale, sema tu. Mpaka leo mimi nawasikia watu wa bid'a, wallahi wajua yeye wazungumza maneno ya makosa, kwa sababu akizungumza tu mimi najua kuna watu fulani wakinisikia nitafanywa raddi. Maana yake nini? Maana yake yuwajua anachokisema ni makosa, awapoteza Waislamu. Sasa ikiwa mtu amefikia hali kama hii, ni wajibu kwa watu wa haki kuzungumza. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Lazima ubainishe maadamu Allah amekupa nini? Ilmu. Na usipobainisha, ulaika alladhina yal'anuhum Allah Wa yal'anuhum al-la'inun. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhum Allahu wa yal'anuhum al-la'inun. Hao wanaoficha ilmu baada ya kuwa Allah amewafundisha, akawafungulia, akaweka wazi, akabainisha katika kitabu chake haki ni hii na batil ni hii, kisha wakaficha, walaaniwa na Allah na kila kinacholaani cha walaani wao. Kama watakulaaniwa laaniwa wewe bwana, lakini masalafi hawataki hivyo, hawakubali wewe upoteze umma kisha unyamaziwe eti tu kwa sababu kuna watu fulani watasema la bwana nyinyi munzidi na nyinyi. Najaribu kutaja baadhi ya shubuhat ambao hawa mabwana huzitumia ili kuwakoroga watu. Usidanganywe, afadhali rafiki yako anayekwambia ukweli ukasikia uchungu leo kwa ule ukweli aliyokuambia, kama vile daktari. Daktari hata akawa rafiki yako, ukishikwa na malaria mjomba, utakula sindano kweli. Sasa bwana wewe sahibi vipi bwana? Bwana mambo kudungana sindano, si mimi ninakwambia bwana. Utakula sindano. Sasa ni kheri kwako, sio ama kuonea yule. Ni kheri kwako. Kesho utaamka mzima, na kesho wadungwa ya pili, kesho kutwa ya tatu, unaenda mwenyewe mwenyewe, enda wafungua mwenyewe huku kwenye mkono, kwenye kalio, wadungwa sindano. Ukijua kuwa hii ni kheri kwangu, kwa sababu natafuta nini? Natafuta dawa. Sasa mfano wake ni huu. Wakati mwingine yaweza kuumiza, lakini yabidi iwe hivyo ili umma utengenee. Mfano wa Muislamu na Muislamu mwenzake, kama anavyosema Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, ni kama mkono na mwingine. Mkono mwingine ukichafuka, wakati mwingine yabidi uchukue mchanga, msasa, usukue hivi ili ufanye nini? Usafishike. Sababu ule uchafu ni mwingi, zimemea nongo, hazitaki kutoka. Sasa hapo ndio yabidi kidogo kutumiwe msasa wa chuma, wakati mwingine yabidi usuguliwe kisawasawa mpaka usafishike. Hivyo hivyo katika rudud ilmia. Muda umesonga sana. Kwa nitaka kuambia faida zake ni nini kuifuata hii manhaji. Wacha nitaje kitu kimoja hicho nitakimalizia, labda siku nyingine Allah akitujalia ziara, pamoja na kuwa hii ziara haikuwa rasmi hivyo, tutakuja kuzungumza kwa kirefu masala haya, lakini nataka nizungumze kitu alikizungumza Sheikh al-Islam rahimahullah. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, wa qultu marrat, nimesema haya maneno mara nyingi sana, na sisi pia leo tuyasema tena na tushayasema mara nyingi sana, kama alivyosema Sheikh al-Islam rahimahullah. Qad amhaltu kull man khalafani fi shay'in minha 3 sinin. Alipokuwa akijadiliana kuhusu al-aqida al-wasitiyya, asema kila anayenikhalifu mimi katika haya maneno niliyoandika hapa, basi nampa miaka mingapi? Mitatu. Nimempa miaka mitatu, aende akafanya utafiti, akipata maneno ya wanaovyuoni aniletee yanayokhalifu haya ninayoyasema mimi. Sheikh al-Islam asema qala fa in jaa biharfin wahidin an ahadin min al-qurun al-mufaddala yukhalifu ma dhakartuhu fa ana arji'u an dhalika. Akipata herufi moja tu peke yake kutoka kwa wanawavyuoni wale waliotangulia, wale zile karne zilizokuwa bora zile, maneno hata herufi moja inayokhalifu haya niliyoyataja mimi hapa, basi mimi niko tayari kurudi nyuma na kuyawacha. Mfahamu sio? Miaka mingapi hapa? Mitatu. Kisha akaandika tena huko mbele akasema walam yastati', na hii ni mahali pengine azungumza maneno walam yastati' almunazi'una, wale waliokuwa wakinikhalifu mimi hawakuweza, wale walionikhalifu, wale waliona utesi dhidi yangu katika manhaji yangu hawakuweza. Ma'a tuli taftishihim kutub albaladi, Pamoja na utafiti mrefu waliofanya katika vitabu mbalimbali vya nchi mbalimbali, tafuta huko. Lam yastati' almunazi'una ma'a tuli taftishihim kutub albaladi an yukhriju ma yunaqidu dhalika an ahadin min a'immati alislam wa salafihi. Hakuweza mtu kutoa chochote kile kinachokwenda kinyume na haya ninayoyasema, Sheikh al-Islam asema, kutoka kwa yoyote katika maimamu wa Uislamu na wale waliotangulia katika watu wema, yani salafu salih. Na sisi tusema kitu kimoja, ikiwa kuna mtu yoyote aona chochote tunachokizungumza hapa, usiniangalie mimi ukaanza kusema yule mimi binadamu naweza kupata, naweza kukosea. Achana na mimi, funga macho hata ukambe unioni mimi. Huu mfumo tuliokuja kuueleza leo wa salafia, ikiwa una ushahidi wowote, kuna jambo lolote lililosemwa katika manhaju salaf linalokwenda kinyume na wale wema waliotangulia, basi lidhihirishe. Sisi tuko tayari kurudi nyuma. Si mmenielewa swala? Haya maneno mmeyazungumza zaidi ya miaka 10 na mpaka leo. Na nakuambia kitu kimoja, utafanya kengeza. Unajua kengeza? Macho yako yatakwenda hivi. Na utavaa microscope, wacha miwani. Wallahi huwezi kupata chochote kinachokhalifu watu tunawazungumza katika kitabu chochote. Sheikh Rabi' hafidhahullah alikuwa akiwatangazia wazi, bainana wa bainakum kutubu salaf, baina yetu sisi na nyinyi hizbiyun ahlul bid'ah, kutubu salaf. Leteni hapa vitabu vya salaf, Sharh usul i'tiqad ahli sunnah wal jamaa, الشريعة للآجري. Leteni vitabu vya salaf, usul sunna al-Imam Ahmad, sharh sunna al-Barbahari, sharh sunna lil-Muzani na vinginevyo katika vitabu vingi vya salaf. Leteni hapa muonyeshe mahali pamoja salafiyun wamekhalifu ile manhaj waliokuwa nayo wanaoviona wa salaf. Moja tu. Sheikhul Islam asema amewapa miaka mingapi? Mitatu. Sisi tuwapa miaka 40 mpaka tutakufa. Hakuna mtu aweza kudhihirisha chochote kinyume na haya. Bas kilichobakia ni propaganda. Yule hivi, yule kichwa chake kikubwa, yule ana tumbo kubwa, yule mwembamba, yule mrefu. Basi hayo maneno utazungumza mpaka uchoke. Hakuna mtu ashindwa kuzungumza maneno. Lakini sisi tuzungumzia facts, sio? Very stubborn. Huwezi kung'ang'ana na facts, maneno ya kweli. Na nyinyi mkitaka hawa mabwana kuwajua kuwa hawako kwenye haki na hawako katika jambo la kuwa wataka dini isonge mbele, waambie na wasomeshe vitabu vya salaf. Ashike Sharh Sunna al-Barbahari, Sharh Sheikh al-Fawzan. Kuna mtu amkataa Sheikh al-Fawzan? Si wao pia wasema Sheikh al-Fawzan mwanachuoni wao. Chukua somesha, kisha uone yale anayozungumza pale tuya khalifu ama ndio tunayoyafuata. Chukua Sharh Sunna lil-Muzani, الشريعة للإمام الآجري، شرح أصول اعتقاد للسنة والجماعة للالكائي na wengineo katika wanaoviona wajulikana wa sunna, wameandika vitabu vingi, hata usul sunna Imam Ahmad. Nenda kasome, nenda kasome. Na ndio maana huwezi kumpata yeyote anayekhalifu hii manhaj asomeshe vitabu hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ajua atazungumza mambo ambayo yaenda kinyume na anavyotaka yeye. Kwa hiyo sisi tuwalingania watu katika kuifuata hii haki, na hatuna register tuwaweka watu kinyume na wanavyosema kwa wale watu mpaka wao wakupitishe. La, hapa leo naona na watu wengi wageni kwangu, na subhanallah wako katika da'wa hii kabla hata hatujaonana, wengi tu, wengi sana alhamdulillah, ambao tuonana mara ya kwanza leo. Hebu niambieni, kuna mtu hapa nilimuita nikamwambia kuna register kule paka shekhi wetu Abu Hashim muandike? Kuna mtu angua register hapa? Kuna mtu ana kitambulisho cha wanachama hapa? Hakuna mtu yote. Hii ni manhaj rabbani, yoyote atakayefuata ndio salafi. Si lazima kupitishe wewe fulana au alani, isipokuwa twasema kuwa haiwezekani kuwa wewe uko katika manhaji hii alafu kuna ndugu zako kama wewe waishi nao katika sehemu moja kisha huna habari na wao. Haiwezekani. Kuna mahaba fulani Allah atayajalia katika moyo wako kukaa na ndugu zako.
Na ndio maana leo utakutana hivi, na utakuta mtu yuko huko lakini akisikia kuna ndugu yake salafi amekuja, yale mahaba na shauqa anayokuwa nayo apenda akutane naye, amuone, amsalimie. Ndivyo ilivyo. Watuyuru ala ashkaliha taqa wal arwahu junudun mujannada ma taarafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Hivi roho Allah ndo alivyoziumba, zikiwa katika mfumo mmoja zapendana. Waalafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum. Na hii da'wa kitu cha kwanza kabisa yaingia katika kuunganisha nyoyo za Waislamu. Wallahi mtu aweza kukudanganya kwambia mimi bwana haina neno, mimi sufi. Kuna mmoja sema na wewe wahabi, tuache tofauti zetu tuwe kitu kimoja. Itakuwa umoja wenu ni umoja wa viwiliwili, si umoja wa moyo, si umoja wa nyoyo. Umoja wenu, ngoja nikwambie, katika Qur'an Allah ameuzungumza, asema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Hujamaliza aya lakini dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sasa umoja wasiokuwa na akili ndio sisi tuukataa. Fahamu? Ule umoja wasiokuwa na akili ndio sisi tuukataa. Sisi tunataka umoja wa watu waliokuwa na akili, bimaana nyoyo zao ni moja, itikadi yao moja. Ndio pale Allah akawasifu masahaba, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum. Ile rahma ilikuwa baina yao kwa sababu nyoyo zao itikadi yao ni moja peke yake. Wallahu almusta'an. Mimi nikisimama hapa nafikiri nitakuwa nishaeleweka inshallah. Pengine labda kuna wengine lugha yangu haikueleweka vizuri hapa, mtansameh. Kwa wale ambao walikuwa wakielewa mtawauliza, watawaeleza. Kuna neno fulani ulisikia la Mombasa labda hapa halijazoeleka, utauliza ndugu zako watakwambia yule amaanisha hivi. Lakini inshallah natarajia kuwa kwa ujumla nimeeleweka kile nilichokizungumza. Nasema أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.